Polisi mkoa wa Iringa mmeweza kuyapata mpaka leo tukiwa tunazungumza? Mnajivunia maeneo gani?
Kimsingi mafanikio makubwa ambayo tumeyapata ni kwamba kiwango cha uhalifu kimeshuka sana. Kwa nini kimeshuka? Kimeshuka kwa sababu ya jinsi ambavyo tunasimamia kazi zetu na jinsi ambavyo tunapata taarifa kwa wakati kutoka kwa wananchi, lakini pia sisi dawati letu la ufuatiliaji kupitia kikosi cha intelijensia tunapata taarifa sahihi kwa wakati. Kwa kuna matukio mengine ambayo wananchi hawayaoni, lakini sio kwamba hayakuwepo, yasingetokea, hayatokei kwa sababu sisi tutakuwa tumechukua hatua mapema kabla ya matukio hayajatokea. Zipo matukio ya wizi mdogo mdogo yapo, lakini ukamataji, lakini kuna misako ambayo tunafanya, kuna matukio ya uvunjaji mdogo mdogo yapo ambao unakuta kuna mafanikio, tumekamata watu, unakuta kuna matukio madawa ya kulevya kiasi chake, unakuta kuna vijana wanavuta bangi, tumekamata na kete kadhaa. Kwa hiyo hayo matukio madogo madogo yanakuwepo kwenye jamii, lazima yawepo, lakini tunaendelea kuwafanyia kazi na tunafanya ufuatiliaji kupitia doria zetu na misako.
Sawa sawa. Labda kwa ujumla mikakati ikoje hasa kwa mkoa wa Iringa?
Mikakati kimsingi sisi kwetu inaanzia kwenye taarifa zetu za kiintelijensia kutoka kwenye dawati la intelligence, lakini pia kutoka kwa wananchi. Wananchi ni nyenzo kubwa sana kwenye swala kupata taarifa, lakini pia kwenye swala kujua, kwa sababu wao ndio wanaishi na wale wahalifu kwenye jamii. Kwa hiyo bila wananchi pia mafanikio yanaweza kuwa madogo sana, kwa sababu sisi hatuko pote. Kwa hiyo taarifa zinatoka kwa wananchi, watupe taarifa, tufanye ufuatiliaji ili kusudi angalau basi katika maeneo wanayoishi waweze kuishi kwa usalama na amani.
Labda kuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa kuhamasisha wananchi kushiriki katika masuala ya usalama kwa mkoa wa Iringa?
Kimsingi sisi dawati letu la elimu lipo na tuna ile dawati letu la polisi jamii ambalo limeenea kote, tuna wakaguzi wa kata na polisi kata, lakini sisi pia kama viongozi katika level mbalimbali tunafanya uelimishaji kwenye maeneo mbalimbali kwa jamii, na tunafanya hivyo kwa sababu wananchi wana uelewa wa utoaji wa taarifa kwa wakati, na pia wajue matishio ni yapi. Kuna baadhi ya matishio ambayo wananchi hawayajui, sisi tunajitahidi kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi kwenye swala la maadili tumelipa kipaumbele, kwa sababu kama swala la maadili halipo au kuna mmomonyoko kwenye ndani ya chombo ambacho ni sensitive kama jeshi la polisi, inakosa hata ile jamii inakosa imani. Kwa hiyo hatua ambazo tunachukua, kwanza tunafanya uchunguzi kama kuna tuhuma, lakini tuna mashtaka ya kinidhamu tunafanya. Tuna baadhi ambao tumeshawafukuza kazi kwa matukio hayo, kuna ambao wanapewa adhabu mbalimbali.
Hasa matukio yapi kama yaliyowafukuzisha mpaka kazi?
Yako matukio kwa mfano ya rushwa ambayo ni muda mrefu kidogo, hapa katikati tumekuwa hatuna natoa tu kwa maana ya rekodi. Kuna matukio ya rushwa ambayo ni ya nyuma ambayo tumefukuza watu kazi. Matukio yanapanda na kushuka, lakini kuna wakati matukio yanapanda kwa sababu ya wananchi kupata elimu, wanatoa taarifa. Kuna matukio ambayo hayaripotiwi, unaweza kufikiria hayapo, lakini yapo, lakini kupitia elimu wananchi wanatoa taarifa. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye takwimu zetu kuna wakati zinapanda na kushuka kwa sababu ya swala la elimu limekuja kuchukua nafasi kwamba watu wanajua kwamba hapa kumbe natendewa kitu ambacho ndio sicho. Lakini pia tukienda kwenye jamii nyingine ya watoto, kuna watoto ambao unakuta wazazi wanakiuka haki za wale watoto, unakuta watoto wanatumwa usiku na wanapata madhara. Sasa unakuta mtoto anafanya tukio la uhalifu usiku saa 5, ametoka nyumbani kwao kwa baba na mama au kwa mlezi. Sasa hiyo ni kitu ambacho kimsingi kwanza tu sio busara, lakini pia ni kuonyesha kwamba huyo mtoto humthamini, hata kuthamini maisha yake, kuthamini labda namna kumstiri. Ndio maana hivi karibuni tumezindua kampeni ya tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Kwa mfano kwa wale ambao wanakuwa kwenye mashule, taasisi mbalimbali, kuanzia shule za msingi darasa la kwanza na kuendelea, lakini kwenye shule za sekondari kwa kidato cha kwanza, kidato cha tano, lakini kuna wengine ambao wanaingia kwenye vyuo. Sasa wanapokwenda kule wanakuta kuna makundi ya wanafunzi wengine ambao kidogo unakuta sio waadilifu. Kwa wale tunawapa kwanza elimu ya kujitambua kwamba wao ni nani na wanapaswa kufanya nini, lakini pia vitu gani ambavyo kimsingi hawapaswi kuvifanya hata kama watakuta wenzao wanavifanya.
Jeshi la polisi mmejipangaje na pengine tangu mchakato umeanza kuhakikisha kwamba usalama wakati wa uchaguzi wa serikali hizi za mitaa?
Kimsingi uchaguzi ndio huwa hapo karibu mlangoni. Sisi tumeanza muda mrefu kimsingi kuanza maandalizi. Tulianza na swala la elimu, kwa mfano kwa askari wetu kujua uchaguzi ni nini, Na tuna sheria zipi kuhusu mambo ya uchaguzi, lakini kujua haki za wananchi mbalimbali, kwa mfano wapiga kura, tuna wale wagombea wenyewe. Kwa hiyo tulianza na uelimishaji upande wa kwetu, lakini pia tunakwenda mpaka kwenye level ya jamii kuelimisha hata wagombea wenyewe. Tunakutana nao kuambia vitu gani vya msingi ambavyo tungependa wafanye na vitu gani ambavyo hawapaswi kufanya, lakini pia uelewa huo wanao. Kwenye siasa sio ugomvi. Kwenye siasa ni kwamba wananchi kama wanaridhia kwamba wewe unawafaa nao wanafanya vetting kwa muda wao, basi mtu akifika stage kwamba labda kwenye uchaguzi kashindwa, aridhike.
Tunakushukuru sana, na pengine una neno lolote kwa wananchi wa mkoa wa Iringa? Karibu.
Na kimsingi tu mimi kwa wananchi wa Iringa niseme kikubwa, tuzingatie na tuwe watiifu kwa sheria. Tuwe watiifu kwa sheria katika maeneo yote, kwa maana kwamba matukio ya uhalifu hayalipi, na kwamba wawe wepesi kwenye kutoa taarifa wanapoona viashiria hivyo. Lakini tukienda kwenye matukio ya jinai, lakini pia twende kwenye swala la barabara zetu, ni sehemu ambako ndio kuna matukio mengi ya watu kupoteza maisha kwa wakati mmoja kwenye ajali. Kwa hiyo upande huo pia tuliangalia kwa makini, wazingatie sheria, na sisi kwa kweli ni wakali kwenye hiyo sehemu, kwa sababu watu wengi unakuta mnatumia nyinyi lugha rahisi kwamba wanajitoa data. Yaani hakikisha kwamba wewe muda wote uko makini barabarani na unahakikisha kwamba kila mwenzako anapita barabarani ana haki yake ya msingi ya kutumia barabara.